Alhamdulillah, na alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu. Wa nashhadu anna nabiyyana wa 'azimana wa qa'iduna maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam 'abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu ballagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi tayyibin wa man sara ala nahjihi waqtada bihadihi wa da'a bid'awatihi ila yawm ad-din. Amma ba'du. Ikhwani al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote waliomfuata kwa mwenendo mzuri, nafsi yangu ina furaha sana, nafsi yangu ina furaha sana, nimeshindwa kuificha furaha yangu. Kwa hiyo hudhuri tu, kwa kuhudhuria mashekhe zangu na kaka zangu, ndugu zangu, mtu yoyote aliyoko nje ya mkoa wa Mwanza akaliona hili jambo, yamtosha kufurahi, yamtosha kufurahi, kwa sababu ni jambo ambalo hakuna shekhe yoyote ambaye amefika hapa au hakufika hapa alikuwa halitamani jambo hili. Mimi kabla sijaanza maudhui yangu iliyopewa na mashekhe, nimshukuru shekhe wa mkoa, nimshukuru Allah, kisha nimshukuru shekhe wa mkoa. Kwa kweli hili kama tutalifanya mashekhe zangu kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah, insha Allahu taala litatufika pahala pazuri, litafika pahala pazuri, kwa sababu hakuna umma wowote ambao utafanikiwa wakati hauheshimu viongozi wao. Haupo umma wa aina hiyo. Hii inatosha kabisa kuwa yeyote kati yetu aende msikiti wowote, aingie, watu wajue huyu ni kiongozi. Inatosha sana sana kuamini kutana mtu yote barabarani, nisimame nimsalimie, huyu ni kiongozi mwenzangu. Waumini wa Mwanza wajue kama mashekhe wana umoja. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu adumishe umoja huu na atie mapenzi kati yetu, kwa sababu ndugu zangu, hii dini ni dini ya mapenzi. Lazima tuwe na mapenzi kati yetu, lazima tuwe na huruma kati yetu, lazima tuwe na umoja kati yetu. Haiwezi kuwa dini ambayo ina vikundi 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 vikundi, haiwezi kutusaidia, hakuna anayepata faida.
Innama yakulu dhib min ashati alqas, hakika mbwa mwitu humvamia kondoo aliyejitenga. Zizi la kondoo likiwa kubwa, mbwa mwitu wanatazama nitafanyaje, lakini aliyoko pembeni yule kumrarua ni rahisi. Sisi dini yetu ni moja, mtume wetu ni mmoja, Qur'ani yetu ni moja, kibla chetu kimoja. Tuna shida gani? Matatizo yetu nini? Mimi nashukuru sana, sitaki kusema mengi, nimetaka kuonyesha hisia zangu kwa kweli. Nafurahi kuliona jambo kama hili. Sisi tuna watoto, tuna vijana hawa, sisi tunaondoka, tunaacha nini? Lazima tuache umoja. Ikhtilafu hazitokosa, hazitokosa. Zitakosaje? Haziwezi kukosa. Lakini farqa Mungu ndiye ameikataa, wala tafarraqu. Lakini ikhtilafu ya mitazamo itakuwepo tu. Sisi tumezikuta ikhtilafu, na taziat, lakini Mungu amekataza farqa, wala tafarraqu. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'mati ikhwan. Haya imeteremka baada ya maswahaba kugombana, mtume yumo ndani, wanakumbushana mambo yaliyopita wakati wa ujahilia, Aus na Khazraj. Watu wanaanza kushika visu, kila mtu kashika, kwani kuna nini? Mtume akatoka, na mimi bado niko hai, mnataka kufanya nini? Nani kaleta balaa hili? Kumbe ni Myahudi aliyeingia, anamwambia mtu wa Khazraj, wewe unakumbuka Aus alivyokufanyieni? Alafu mnakaa mnacheka nao. Mwingine akaingia akachochea huko, ikawa ni fitna kubwa. Aya hii kateremka hapo hapo, wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni nyinyi mlikuwa maadui, amjaletea Uislamu, Mungu akakuonesheni kwa ajili ya Uislamu, Uislamu kakuungeni. Asbahtum bi ni'matihi ikhwan, mkajikuta nyinyi ni ndugu, mnagombana nini? Hapa ni sehemu moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikasirika sana na akabadilika, karibu alie, na mimi niko hai, mnataka kupigana, mnapigania nini? Kumbe kuna Myahudi aliingia pale akamwambia Aus, unakumbuka walikufanyieni siku fulani? Mwingine akaingia akamwambia Khazraj, mnakumbuka walikufanyia? Wakataka kupigana. Aya hii ikashuka. Aya hiyo inatuhusu sisi, hatuna haja sisi kwa vipande vipande. Sisi ni Waislamu. Nasema tena, ikhtilafu hazitokosa, lakini faraka zitakuweko. Faraka itakiwi, ikhtilafu itatokea tu. Baada ya hayo, ndugu zangu, nisameheni kama nitakuwa nimefanya mudakhala mbaya, lakini mimi sina uwezo wa kuficha hisia zangu, ndio nimeumbwa hivyo. Na wale wafuasi wa msikiti wa Ijumaa mnanijua hivyo, nikipata jambo wanasema. Nimuombe radhi shekhe wangu, shekhe wetu wa mkoa, sija akasema bwana mbona akaleta kitu kipi. Anilitaka kusema hilo na nafsi yangu imekuwa raha mstarehe. Tuingie kwenye maudhui yetu.